Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na huyo mwanadada ambaye ni Recho. Leo bwana, naona kamwamulia kweli kweli Mange Kimambi, kamwamulia kweli kweli Mange Kimambi. Na hapa bwana, kuna video zake mbalimbali ambazo akizungumza vitu mbalimbali kuhusiana na Mange Kimambi. Na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether waweze kusisikiliza Recho akizungumza. Na hapa naona amemkalia kooni kweli kweli, yani anadai kwamba ni moto mpaka kome, kwamba Mange Kimambi ni anapelekewa moto mpaka kome.
Ndio tatizo wanaofanya kazi na Mange pia ndio.
Haya bwana, nitakuwekea video utaziangalia zote, alafu nitarudi kupeana taarifa nyingi zaidi ambazo tunakuwa ambazo nimewaandalia, au sio?
Unajua Mange wewe, ningekushauri tu omba msamaha. Omba msamaha wa Tanzania kwa kuwadhalilisha. Halafu unajua umeshajitolea uaminifu mkubwa sana kwa Watanzania wengi. Wengi mno. Umeanza kutukana toka kipindi cha Nyerere anavaa kaptula mpaka amekuja amevaa suti. Yaani we miaka yote ni kutukana, unaonyesha vyeti mimi nimesoma. Ulishawahi kufanya kazi hata kutangaza mjusi? Unazidiwa na hao unaowadhalilisha, wanafanya mziki, wanajitafuta, wanajikongoja kusaidia familia zao, unakuja unawadhalilisha Mange. Wewe na vyeti vyako unafanya kazi gani? Kuwadhalilisha tu watu, kutukana. Ulikuwa unatukana watoto vilema, viziwi, mtu akizaa mtoto mbaya. Sasa ulivyokuja kuzaa leo liboke. Dume si dume, jike si jike. Yaani lipo lipo tu kama tatizo kuzaa na babako ni laana kubwa sana Mange. Ukiona mtoto amezaliwa na matatizo, mtoto kilema, unamtukana. Mtu akifua na mzazi wake, ndugu yake, mume wake, bwana wake, unaambia tafuteni kaburi yake, wanapiga picha. Toka huko kote nakumbuka. Unapost, unatukana kaburi, unatukana marehemu, unatukana vitu, mpaka umekuja kutafuta nyuchi za watu. Cheza ulikocheza, lakini pia mwisho wako umefika. Mwisho wako Mange umefika, nakwambia. Mimi ndio Recho Dangwa na unanijua. Unanijua na unanijua sana. Na kujua in out, ndio maana hapa ugusi. Unapitaga, unajifanya unakimbia. Sitafuti kiki kwa mbwa yoyote. Wewe ni mavi, ni takataka, ni mbwa. Yaani unajua minyoo? Mimi nakufuga, yaani nakufuga huku na kunyea mdomoni na mavi unakula, shetani wewe. Utasikia natafuta kiki wewe, tafuta kiki tanipa bilioni ngapi? Nina hela naweza nikafuga huyu mama yenu Mange na mfuga tena namnyesha.
Bhoke mtoto wa Mange, aibu ya dunia. Anafikiri wale amewadhalilisha mwanae. Unajua kugonoa miguu kaishika hivi kama msalaba, unajua katanua kama vile mbuzi yule anayechinjwa. Shafu mtu anaingiza ngumi kwa Mange. Tulia, dawa ikuingie. Video zako naletewa Mange, video zako naletewa. Tulia, dawa ikuingie. Unajifanya kudhalilisha watu. Zamu yako, zamu yako hii. Tulia hivyo hivyo, kudadeki ruka.
Unajua Mange wewe, ningekushauri tu omba msamaha. Omba msamaha wa Tanzania kwa kuwadhalilisha. Halafu unajua umeshajitolea uaminifu mkubwa sana kwa Watanzania wengi. Wengi mno. Umeanza kutukana toka kipindi cha Nyerere anavaa kaptula mpaka amekuja amevaa suti. Yaani we miaka yote ni kutukana, unaonyesha vyeti mimi nimesoma. Ulishawahi kufanya kazi hata kutangaza mjusi? Unazidiwa na hao unaowadhalilisha, wanafanya mziki, wanajitafuta, wanajikongoja kusaidia familia zao, unakuja unawadhalilisha Mange. Wewe na vyeti vyako unafanya kazi gani? Kuwadhalilisha tu watu, kutukana. Ulikuwa unatukana watoto vilema, Viziwi, mtu akizaa mtoto mbaya. Sasa ulivyokuja kuzaa ndio liboke. Dume si dume, jike si jike. Yaani lipo lipo tu kama tatizo kuzaa na babako ni laana kubwa sana Mange. Ukiona mtoto amezaliwa na matatizo, mtoto kilema, unamtukana. Mtu akifua na mzazi wake, ndugu yake, mume wake, bwana wake, unaambia tafuteni kaburi yake, wanapiga picha. Toka huko kote nakumbuka. Unapost, unatukana kaburi, unatukana marehemu, unatukana vitu, mpaka umekuja kutafuta nyuchi za watu. Cheza ulikocheza, lakini pia mwisho wako umefika. Mwisho wako Mange umefika, nakwambia. Mimi ndio Recho Dangwa na unanijua. Unanijua na unanijua sana. Na kujua in out, ndio maana hapa ugusi. Unapitaga, unajifanya unakimbia. Sitafuti kiki kwa mbwa yoyote. Wewe ni mavi, ni takataka, ni mbwa. Yaani unajua minyoo? Mimi nakufuga, yaani nakufuga huku na kunyea mdomoni na mavi unakula, shetani wewe. Utasikia natafuta kiki wewe, tafuta kiki tanipa bilioni ngapi? Nina hela naweza nikafuga huyu mama yenu Mange na mfuga tena namnyesha.
Bhoke mtoto wa Mange, aibu ya dunia. Anafikiri wale amewazalilisha mwanae. Unajua kugonoa miguu kaishika hivi kama msalaba. Unajua katanua kama vile mbuzi yule anayechinjwa. Shafu. Mtu anaingiza ngumi kwa Mange, tulia, dawa ikuingie. Video zako naletewa Mange, video zako naletewa. Tulia, dawa ikuingie. Unajifanya kudhalilisha watu. Zamu yako. Zamu yako hii. Tulia hivyo hivyo kudadeki. Ruka.